Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusikiliza changamoto za shule yetu, ndugu hawa waliahidi kutusaidia kutatua baadhi ya changamoto hizo kwa kadiri ya uwezo wao. Walianza kutimiza ahadi zao kwa kutusaidia kufanya shughuli zifuatazo. Moja, walianza kuweka vioo vya madirisha na milango kwenye chumba kimoja cha maabara ambacho kilikuwa na vioo. Jambo la pili, walitusaidia kufunga mfumo wa kuingiza na kuingiza umeme kwenye vyumba viwili vya maabara. Jambo la tatu, walitusaidia kumalizia ujenzi wa choo cha walimu chenye matundu mawili, nadhani umekiona pale. Na jambo la nne, walitusaidia kununua TV na kingamuzi ambacho kinaonekana hapa. Shughuli zote hizi ziligharimu kiasi cha shilingi za Tanzania 5,200,000. Mradi wa maji ambao umetoka kuukagua sasa hivi. Ndugu mgeni rasmi, Septemba mwaka huu 2024, ndugu Bartholomeo Ngeseyani na rafiki zake walianza kuchanga fedha kwa ajili ya kufunga mifumo ya maji shuleni, na mpaka kufikia Oktoba mwaka 2024 tayari walikuwa wamechanga shilingi za Tanzania 7,960,000. Na kwenye mradi ule shughuli zilizofanyika kwa ajili ya kwa matumizi ya fedha hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Shughuli ya kwanza ni kujenga mnara wa kupandisha tenki la maji ambalo umeuona, na shughuli ya pili ni kununua tenki la maji lenye ujazo wa lita 10,000, umeliona pia. Shughuli ya tatu ilikuwa ni kujenga karo la wanafunzi la kunawia mikono, lenyewe tumeshuhudia. Shughuli ya nne ni kufunga mifumo na kuingiza maji kwenye vyoo vinne vya wanafunzi na walimu vyenye jumla ya matundu 22. Matundu yote yale 22 yana maji.
Jambo la kwanza, watoto wetu wanafunzi, mna bahati, mna bahati sana. Hiyo bahati itumieni, msome kwa bidii, mfanye vizuri kwenye masomo yenu. Nasema mna bahati kwa sababu pamoja na yote, bosi wetu wa halmashauri, mkurugenzi, kijana mwenzetu yuko hapa, na kwa kweli kwa nafasi ya pekee nikupongeze sana ndugu mkurugenzi na afisa elimu. Nyinyi ni watu wenye moyo wa ajabu sana. Nasema kwa dhati bila unafiki wowote. Hongereni sana na Mungu awabariki. Hiyo bahati niliyoisema ni kwa sababu anapokuja siku ya Jumapili jioni akifahamu matatizo yaliyopo, anaenda kushughulikia na anakuwa na jicho la pekee. Bahati ya pili mlionayo, wadau. Kwa hiyo itumieni hiyo nafasi, na mkifaulu, watoto wangu wa kike, acheni kukimbilia kuolewa. Someni kwanza, itakuja tu. Someni kwanza jamani.
Zamani wakati baba anafariki ilikuwa 2005. Moja ya jambo ambalo aliniambia, yale maneno ya mwisho kabla mtu hajafariki, ni kwamba somesheni watoto. Hajasema ni watoto wake, watoto wa nani, yeye alisema tu somesheni watoto. Kwa hiyo na ninyi, kwa sababu ni sehemu ya watoto wale, hakikisheni mmesoma. Ndugu mkurugenzi, kama unakumbuka mwaka 2022 nilikuja ofisini kwako, nikakwambia kwamba nikakupa historia ya maisha yangu na mambo mengine, na mwaka huo ndio nikaadhimisha miaka 30 ya toka nilipoanza shule ya msingi mwaka 92 mpaka hapo nilipofika. Lakini huwa nakuwa na ile, kuna kitu kinaniambia wewe umesoma, umepita katika mazingira haya. Kama umepita hivyo, unaishi, unakubali yaishie kwako tu. Hamasisha na watu wengine, kwa sababu kuna watu nao walipita na changamoto kama hizo za kwako. Vitu vingi tunaweza kufanya wenyewe. Mambo mengi ni kwamba unakuwa na jambo lakini unakaa nayo, utafikiri hakuna wenye uwezo wa kufanya au kuumudu. Kwa hiyo kila niliyekuwa namwambia, anamwambia mbona ni jambo zuri tu, mbona ni wazo zuri tu, mbona ni wazo zuri tu. Kwa hiyo mpaka juzi tulipofika tumemaliza hapa, kila nimechangiwa na watumishi wenzangu wengi sana. Yaani hiyo hela mimi ni kama ile 600,000 niliyotoa peke yake.
Nashukuru sana viongozi wote waliotusaidia katika ujenzi wetu wa miradi mbalimbali. Walitusaidia kutujengea vyoo vya wasichana pale, ilitusaidia sana sisi kama watoto wa kike. Pia walituletea mradi wa maji ambao unatusaidia sasa hivi, tumevuta maji salama, yanapatikana shuleni. Mwanzo tulianza kwanza hatukuwa na maji, maji yalikuwa yanakatika katika, Tukaendelea tu kutafuta hivyo hivyo, tukawa tunaishi, lakini mpaka sasa hivi tumeshapata maji salama na wanafunzi tunapata maji ya kutosha. Mara kipindi hatuna maji tulikuwa tunateseka, kuna siku tunakosa kabisa maji, alafu watu kwa umbali mrefu, lakini mpaka leo tuna maji salama na yanatusaidia katika kazi zetu zingine tunazozifanya.